XR V8 la nini? Mkurugenzi wa halmashauri, kama sio matumizi mabaya ya fedha za serikali. Ndio kwa sababu Mheshimiwa Rais amemfukuza kazi mkurugenzi wa Geita. Amenunua gari VXR V8 kama analopanda rais, analichukua mkurugenzi wa jiji. Unajua Geita pakoje? Ukija huku unaishia tu uwanja wa Sabasaba. Ukienda kule kama unaendelea mbele, kama utakwenda Chato unaishia tu, ufiki hata kule Katoro ufiki. Ananunua VXR kwa ajili ya kuzungukia tu pale mjini. Ni matumizi mabaya ya fedha. Sasa wengine waliona magari ya kifahari zaidi ya lile ni wewe wa jiji, mkurugenzi wa Kahama, mkurugenzi wa Msalala, mkurugenzi wa Chato. Tumanyang'anya magari yale na nawapa siku 7 mjieleze kwa nini mliwashauri vibaya madiwani kununua gari la bei kubwa kama lile. Hata yule aliyosema kule kwamba mpata kibali na waziri mkuu, na yeye ndio aliyefukuzwa huyo aliyesema hayo. Nimewaambia wale wanaochambua chambua makaratasi pale wizarani kwangu, wale wakurugenzi wanaoshughulikia uchambuzi ile na katibu mkuu nao pia wanajieleza kwa siku 7. Na hapa siku 7 nipate barua zenu mkieleza kwa nini mmetumia fedha nyingi za halmashauri kununua gari kubwa ya thamani kuliko eneo mnalotumia. Wakurugenzi wote wana taarifa, wana maandishi yanayowaambia ukomo wa magari yao. Gari la mwisho mkurugenzi ni GX standard. Ni hizo shangingi lakini ni standard ambazo ni manyo. Bas ndio gari yako ya mwisho. Hizi gari nazo pia zina itifaki yake. Sinya wakurugenzi una nani afuta kuna nani afuta kuna nani.
Kumekuwa na watu mnazuia maiti zisitoke. Hebu jamani, nyie heshimuni maiti. Kwani wewe mmefikaje na huyo mgonjwa toka ameingia kwenye hospitali yako day 1, mlikuwa mna mkataba gani? Unamsevu vipi bili zako aelewe, ndugu ajue. Leo jamani, bili imefika hapa, ana uwezo ujue, hana uwezo ujue. Hizo arrangement sio ndio uzifanye mapema. Sasa inafikaje kwenye nyumba ya heshima ambako tunatoaga last respect, unaanza kusema mwili hautoki? Mimi nisisikie hicho kitu nchi nzima. Nyinyi mwende mkajipange. Wewe unajua mgonjwa ameingia. Kuna wale watu ambao wanafanya nini? Wanapita kupeleka bili, si ndio hiyo? Msevu mtu bili, utajua uwezo wako kulipa mapema, utabagaini naye, utaweka arrangement naye akiwa mzima, si ndio? Elewe, na ndugu zake pale wapo. Sio mtu unalundika bili, unalundika bili, unalundika bili, unalundika bili. Bahati mbaya Mungu amempenda zaidi, wewe unakwenda kuleta sinema kule kwenye vyumba vya mochwari. Hiyo mimi nisiisikie, maana nikiisikia nitajua kwamba hukufanya kazi yako.
Nimefurahi kwa sababu tukio hili limegusa mpaka maeneo mengine mikoani. Naona watu wanaanza kuchukua hatua za kuanza kukomesha vitendo hivi ambavyo watu wenye ulemavu wanafanyiwa. Kusema kweli, tulikuwa mara ya mwanzo nyumba zimefika karibu 5 ama 6 ambazo zilikuwa lockdown. Lakini baadaye tukawachukua watu wenye ulemavu walikuwa wanaishi kwenye zile nyumba, tukawalete wote wakae hapa ili tupate wepesi wa kuwapa huduma za kisaikolojia. Mnaona maafisa ustawi wetu wa jamii wapo, lakini vile vile chakula, ila pia tutatoa na masuala ya check up, tutawacheki watu wenye ulemavu wote afya zao ili kuweza kubaini baadhi ya mambo, na ili hata kama tunataka pengine kuwachukua kuwapeleka sehemu au kufanyeje, tuwe tunajua kabisa hali zao, kwa sababu baada ya kuwachukua watu wenye ulemavu tumegundua yako mambo mengi behind the scene. Behind, sisi tumeona tu yuko na kwenye kitoroli, lakini hatujui mtu mwenye ulemavu kiasi gani amepata psychosocial challenges pamoja na ulemavu aliokuwa nao, na hii hali ya kuomba kiasi gani imemwathiri yeye kama yeye mtu mwenye ulemavu. Lakini pia pengine familia za watu wenye ulemavu wengine wa huko nyumbani wameanza kupiga simu, mwingine anasema mimi nilikuwa sijui mtoto wangu nilijua yuko anauza duka au nini na kadhalika. Kwa hiyo bado kuna ka process, ila hakatachukua muda mrefu, tutakuwa tumeshapata ufumbuzi.
Miezi 6 darasa liko hivi. Alafu sababu ugomvi kati ya mkuu wa shule, si mkuu wa shule, na kamati ya ujenzi. Kamati ya ujenzi iko wapi? Kamati ya ujenzi iko wapi hapa? Haipo.
Mkuu wa shule?
Walianza kuvutana wao kamati na mkuu wa shule, hali iliyopelekea kwamba kila mtu anataka huyu, mwingine anataka huyu, lakini ndio tukaingilia kati na kusema kwamba sasa lazima wawe kitu kimoja.
Hivi maelezo hayo unaweza kumpa Rais Magufuli namna hii? Kwamba kulikuwa na mvutano, kwa hatujatumia hela kwa sababu walikuwa wanavutana watu wawili. Hela ya serikali ya awamu ya 5, hela ya serikali kweli. Haijalishi kwamba kuna shida ya maji. Yaani haiwezekani miezi 6, hata kama kungekuwa na shida kwa kiwango gani, miezi 6 watu washindwe kujenga. Haiwezekani. Siamini kwenye hilo. Yaani siamini kabisa kwenye hiyo kitu. Kwa hiyo matarajio ya kumaliza ujengo ni lini?
Kwa sababu kila kitu kipo, material yote yapo mheshimiwa, na mvua kwa kuwa zinanyesha maji yanapatikana. Sasa tutajitahidi mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumekamilisha mheshimiwa.
Nataka maelezo ya maandishi. Kwa nini? Na haya maelezo nataka ndani ya siku 3 yao yameshafika ofisi ya Rais TAMISEMI, wizarani pale. Kwa nini msichukuliwe hatua kwa kuchelewesha fedha ya serikali zaidi ya miezi 6 mpaka leo jengo alipo? Na mimi nitayafikisha kama yalivyo kwa mheshimiwa waziri wangu na mheshimiwa rais, kwa sababu ushahidi huu rais mwenyewe atanishangaa kwamba na wewe ulikwenda pale ukawa tu unaangalia angalia tu mambo yanavyokwenda. Hii ni dharau.